Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, niko na Hawa katika exclusive interview. Hawa ni miongoni mwa washiriki wa Hereni ya Mama. Hereni ya Mama ni filamu ambayo tayari inakuja kwa kasi, ambayo tayari inatizamwa sana na watu katika mitaa. Leo niko hapa, kuna masuala mawili matatu tunataka kumuuliza Hawa. Hawa, mambo vipi?
Poa,
Mzima lakini?
nashukuru Mungu sile.
Niko poa. Hawa, wewe ni miongoni mwa washiriki katika Hereni ya Mama, ndio?
Ndio.
Pale ulishiriki kama nani?
Nilicheza pale kama mtembea au ni dada yule anayechukua maneno huku kupeleka huku.
Kwa hiyo uliona kwamba wewe ndio inaokufaa, wewe director ndio kakupanga katika hiyo sehemu.
Hapana, kila movie inaangaliwa kasi yako. Kasi yangu imepangwa, imefiti kuwa pale.
Imefiti hapo. Kwa hiyo inaonekana mbea mbea.
Hapana.
Ndio, kwa sababu unaangalia kwamba unajua kitu kama unavyosema ni kasi. Okay, kasi na fiti, ulionekana kwamba huyu itakuwa ni mbea mbea, kwa hiyo tukimweka hapa hapa atafiti.
Sijui. Bado maamuzi ya kameramani na director.
Kwa hiyo hujijui kama mbea.
Sijui.
Kwa hiyo ndio wanakujua kama mbea.
Itakuwa.
Sababu tukiangalia Hereni ya Mama katika mtu ambaye tayari aliperform vizuri sana pale, yani katika uhalisia usema huyu mtu huyu ana kaumbea ombea fulani hivi yani.
Ni kweli. Na pia Hereni ya Mama ni kazi nzuri, ni kazi tulioiandaa imekuwa nzuri nzuri, lakini kuna changamoto tu iliyokuwepo hapa na hapa tukaicheleweshea, lakini natumai watazamaji wakae tayari kwa kuipokea. Siku mbili hizi tu tutaitoa. Naomba tu watazamaji wawe tayari kwa kuipokea na watusapoti kazi zetu, sio Hereni ya Mama tu, zipo nyingine na nyingine na nyingine zitazokuja.
Ndio. Sawa. Okay, Hawa, Hereni ya Mama ndio filamu yako ya kwanza ama ushawahi kucheza huko nyuma?
Nishai kucheza
Kama movie gani ambayo tayari umecheza?
na za kuja, maana ndo naanza sana. Nimecheza kipindi cha Mjikati ya kushirikishwa Jeninana, na pia nilijaribu pia kuna movie inaitwa Kafa Kwangu kwenye akaunti yangu ya Hawa JR.
Yeah. Oh, pia nawe una akaunti yako.
Yeah.
Kwa kwenye Mti Mkavu pale ulishirikishwa tu, yani kama
Kwa sababu Mti Mkavu ni mwalimu wangu na Mti Mkavu niko naye bega kwa bega.
Ndio.
So tulikaa tukafanya kazi na tunafanya kazi kwa pamoja.
Aha. Sanaa ulianza ukiwa wapi?
Sanaa nimeanza Nungwi na mwalimu wangu ni Mti Mkavu, ndio alionishawishi mpaka nikaingia kwenye sanaa na nikaipenda.
Aha. Okay, umesema umecheza filamu mpaka sasa hivi filamu tatu, si ndio?
Ndio.
Kama sijasahau ulisema ulicheza Kijiji cha Mjikati. Kijiji cha Mjikati ulicheza kama nani?
Kijiji cha Mjikati pia nimecheza kama Mbeya.
Kama mbea. Yaani narudi pale pale, bila shaka kuna kanamna fulani ndio maana akakuweka hiyo nafasi, kwa sababu huku aliokushirikisha alikushirikisha kama mbea, lakini na huku pia the same issue. Okay, umesema Hawa uko na akaunti yako pia na wewe ya YouTube ambayo tayari inaitwa RJ, unasema Hawa JR.
Hawa JR.
Okay, katika Hawa JR wewe umekuja na nini katika jamii?
Ni vitu tu vizuri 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 tu, watazamaji wakae tayari kutuangalia na kutusapoti na kazi zetu tu. Tunawaomba watazamaji wakose kusubscribe na kulike. Ilikuwa ile episode moja kiukweli, lakini ile kwanza tumeamua kwanza kuiweka pembeni, tuangalie hii Hereni ya Mama kwanza, tuipambanie kwa sababu ina muda mrefu na changamoto zilizotukuta ndio tukafanya ndio tusababisha sisi tukae sana. Sasa hivi tunapambania hii Hereni ya Mama kwanza ikae sawa na watazamaji wakae tayari kuiangalia, alafu then baadaye tutakuja na vitu vizuri, yani watachoka wao kuangalia, Watachoka wao Kweli.
Watachoka wao kuangalia. Kweli? Unajua kuna competition kubwa sasa hivi ya hizi filamu ambazo tayari zipo katika social media.
Ndio.
Una uhakika unaweza ukatoboa?
Kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Ile kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Alafu tutaangalia, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Kuna jamaa mmoja anaitwa kibabu fulani hivi, anaitwa nani, Mapengo, unamjua?
Yeah.
Hivyo nafikiri unaweza kuingia kwa Mapengo ukashindana na Mapengo?
Naweza nikasema naweza au siwezi. Lakini kila kitu ni kujiamini. Unapojiamini unapata kitu kizuri, lakini unapojenga hofu huwezi kupata kitu kizuri.
Kwa hiyo unasema wewe uko tayari katika competition?
Yeah, niko tayari.
Ewe, huyu hapa ni Hawa JR, anasema ni miongoni mwa washiriki wa filamu ya Hereni ya Mama. Ni filamu moja kali sana ambayo tayari inapatikana katika akaunti moja inaitwa Mtu Mkavu. Ukifika pale andika Hereni ya Mama ama andika Mtu Mkavu, basi itakuja bonge moja la filamu linalosema Hereni ya Mama. We Hereni ya Mama Hawa, yani imekujaje kujaje, yani mpaka mlikaa mkatunga hii filamu Hereni ya Mama?
Hilo ni wazo la mwalimu, alikuja nalo na sisi tukalisapoti.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazo la mwalimu, lakini aliwasimulia nyinyi
Yeah, alitusimulia japo kidogo tu.
kwamba ni kitu gani alikifikiria mpaka akasema Hereni ya Mama?
Hayo ni mawazo yake kichwani. Yeye kaja tu anasema mimi nina movie yangu nataka nitoe Hereni ya Mama. Tukasema sawa, tuiangalie, tutacheza kama itakuwa nzuri, raia akiipokea basi na sisi tutazidi kuifanyia vizuri.
Okay, Hawa, wajua watu wanapocheza filamu ninavyohisi, sijui kama ni kweli wewe, kwa sababu wewe ni actors utaniambia. Kuna kuwa vile vitu ambavyo tayari vinawatokea ndio wanavyovifanyia kazi, ni kweli?
Nasema ni kweli, kwa sababu vitu tunavyocheza ni uhalisia ambao vitu vipo.
Kwa hiyo hii Hereni ya Mama, je, iko kwenye uhalisia ama ni story tu ya kutunga?
Tunasema ni story, lakini kuna uhalisia baadhi vipo vinatokea, kwa sababu watu wengi wanatumia utajiri wa kishirikina.
Si kitu ambacho tayari kilimtokea mwalimu wenu hiki?
Hapana.
Maana naona na wasiwasi.
Mwalimu wetu hana utajiri wa kishirikina.
Kweli.
Kweli.
Sawa. Hawa, hili jina la Hawa JR, hili ni jina lako au ni jina la katika filamu?
Ni Hawa ni jina langu la kuzaliwa nalo.
Ndio. Na hii iliyoingia JR?
Ni majina matatu, jina la baba, jina langu la baba, la babu.
Hongera, ni jina zuri. Hawa JR.
Je,
J ni nani?
ni baba yangu.
Ambaye ni nani? Juma. Na R Rashidi.
Rashidi.
Oh. Okay. Huyu ni Hawa JR, anasema Hawa Juma Rashidi. Ukienda katika Hereni ya Mama utampata, lakini mimi nikwambie tu kama The Planet Media usikose kusubscribe, kushare, kulike, comment katika channel yako pendwa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Tuko na Hereni ya Mama katika exclusive interview pamoja na Hawa. Labda sina la ziada, kwa kumalizia tu nimsikilize Hawa kama ana kitu chochote cha kuambia wapenzi watazamaji wa Hereni ya Mama. Hawa, unawaambia nini watazamaji?
Mimi nawaambia nawapenda na wazidi kutusapoti, na cha mwisho kabisa na yani wazidi kututia moyo ili na sisi tupate kuwa na nini na changamoto zaidi ya kazi na tuwe na amsha amsha ya kazi.
Ndio. Sasa okay, sina la zaidi. Mimi ni Mich Babu na hii The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Usikose kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Ciao, bye.